Wamiliki wa kampuni ya vileo ya Keroche Joseph na Tabitha Karanja wataendelea kuzuiliwa hadi watakapopelekwa mahakamani hapo kesho. Wawili hao wamekamatwa leo mchana katika kiwanda chao huko Naivasha kwa kukwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 14.5. Wakati huo huo, mamlaka ya kukusanya ushuru KRA imesema kamata kamata inayoendelea inawalenga wafanyabiashara wanaodaiwa wameshirikiana na maafisa wa KRA kwa muda wa kukwepa kulipa ushuru.
Baada ya agizo la jana la DPP la kutaka wakurugenzi wa Keroche washtakiwe, Tabitha Karanja na mumewe waliamua wasitoke ofisini katika kiwanda cha Keroche kwa kuhofia kukamatwa, na hivyo walilala kiwandani. Hii leo mwendo wa saa 6:50 ya dhuhuri, Joseph Karanja alitangulia kutoka kiwandani. Kisha akafuatia mkewe. Na wote waliingizwa katika magari tofauti. Askari wao wawili pia walitiwa nguvuni na safari ya makao makuu ya idara ya upelelezi DCI ilianza. Baada ya saa 1 waliwasili na kuhojiwa na maafisa wa DCI. Wawili hao wanatarajiwa kuzuiliwa cha Muthaiga wakisubiri kufikishwa kotini kutakapokucha. Tabitha na mumewe wamekamatwa baada ya madai kuibuka kuwa kampuni wanayomiliki ya Keroche haijalipa shilingi bilioni 14.5 kama ushuru. Juhudi za wamiliki hao wa Keroche kupata dhamani kwa kinga kukamatwa hazikufua dafu, kwani ombi walilowasilisha mahakamani lilipaswa kuwasilishwa Mombasa ambako majaji wanahudhuria kongamano lao la kila mwaka. Hiyo jana Tabitha alitoa taarifa ya kupinga agizo la mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji la kutaka washtakiwe na kusema madai yaliyotolewa hayana msingi. Wakati huo huo, mamlaka ya KRA imetetea uamuzi wa kukamatwa kwa Tabitha na mumewe na kusema haulengi mfanyabiashara au biashara yoyote ile, lakini unalenga wale ambao hawalipi ushuru. Aidha, KRA imeweka mtego wa kuwanasa wafanyikazi wa KRA wanaoshirikiana na wafanyabiashara katika kukwepa kulipa ushuru. Jane Ngoiri, NTV.